Mimi kama mtoto wenu, mimi kama mtoto wa Raila pale Kibra, mimi ndio yule Lawi alisema ya kwamba kama hamtakuwa na heshima kuheshimu party chairperson wetu, kama hutakuwa na heshima kuheshimu party leader wetu Oburu Odinga, kama hutakuwa na heshima kuheshimu viongozi wetu ambayo wanatulinda katika hii party, then pale Kibra kwetu is a no-go zone. Lazima tuwe na heshima. Wewe ni nani unapiga kifua unaheshimu party leader wetu? Sisi kama watu wa Kibra tumesema ya kwamba tuko nyuma ya party leader wetu Oburu Oginga kama party leader. Tuko nyuma ya viongozi wetu, party leader, party chairperson wetu Gladys Wanga. Ndiposa nimekuja hapa kumalizia. Nimesema ya kwamba nimetembea for almost 40 minutes nikiwa juu kwa anga. Na kweli kusema ukweli, governor wa hii area Mung'aro, hakuna kitu kama mnakosa maji. Na nimeona tu shida ya hapa ya kwanza ni maji. Ya kwanza nimeona ni maji. Ni ukweli ama si ukweli? Hii ndio maana tunasema ya kwamba lazima tuunge mkono serikali. Kama ingekuwa ni mimi, ningeweza kumwambia serikali, president wetu, President mpendwa, ili akuje aangalie hii area, ili maji ichimbwe, watu wetu ambayo wanaishi hapa wapate maji. Tumeona kama agriculture hakuna hii area. Sisi kwetu kule tunalima saa hizi. Ukiangalia hii area yote hakuna hata ukulima ambayo kinaendelea. Na kama maji itakuwa, wakulima watakuwa wanapanda mimea, watakuwa wanapanda mboga, lakini kama sio hizo, njaa itauma hii watu wetu. Pesa kama ingekuwa inagawa, hii county ndio inafaa iangaliwe. Pesa iwekwe kwa hii county, hii watu wanafaa. Nimesema we support broad-based government mahali baba alituacha. Sisi kama wana Kibra tuko nyuma ya President William Samoei Ruto na tuko nyuma ya party leader wetu Oburu Oginga Odinga. Sawa sawa. Asanteni sana, nimefurahi, nimeona kama hii area ni ODM area. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki.
Asante, asante sana kiongozi wetu. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika kiongozi kutoka kule Migori, anaitwa Mheshimiwa Fatuma.
Gimomiyo awero Wunyalego kamalang'o. Baba kanyochi onge, agwambo ji ywak ahinya.
Asante DJ, asante DJ. Wanaomjua Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mtume Muhammad, salamu alaikum. Tumekuja hapa kwa majina, naitwa Fatuma Full Network. Mimi ni mwakilishi wa wamama kutoka Migori County, nikiwa ndani cha chama chetu, chama cha ODM. Tumekuja hapa kwanza kabisa, mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja kuwalilia ili mpe mjumbe huyu wenu kura tena, na mkatufanyia heshima kubwa sana. Tumekuja kusema asante, asante na asante tena. Kile mlitufanyia asante haitoshani na yale mlitufanyia, lakini kwa sababu hatuna uwezo zaidi ya hapo, tunasema Mwenyezi Mungu hawalipe. Na tumerudi tena kusema atakaporudi tena uwanjani muongeze tena. Tumekuja na gavana wenu, tulitembea naye sana hapa, na mimi kama mama ambaye anajua uchungu wa mwana huyu gavana wenu, na mimi pia kama mama nilimzaa. Nimekuja kumwombea kijana yangu, mumpatie term mbili peke yake, alafu tumsukume 32 akuwe president wa Kenya. Si mnaona mama na ndoto mema? Na muombee huyu mtoto wangu. Wangapi wanasema watampa 2 terms, 2 terms? Tuko na women rep wenu, mama mwakilishi ya wamama wenzake. Si huyu mtampea tu mpaka siku ile atasema sasa anapumzika, amechoka. Si mtampea tena? Ya mwisho kabisa, tumekuja kama wana ODM. Na ni kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, Dr. Oburu Odinga Ana umri mkubwa kuliko sisi sote, lakini kwa sababu tuko na heshima, tunaheshimu umri. Tunajua umri inakuja na hekima. Umri haikuji na upumbavu huo tunaoona hapa nje. Tunataka kila mtu aheshimu mwenzake, mdogo kwa wakubwa. Mkiangalia hii meza imeketi hapa, hawa wote wako na miaka 30 kurudi chini. Hata huyu gavana wenu ako tu na miaka 30. Kwani ni mzee? Hata mimi niko na miaka 20. Ukiangalia Abdi Swamad miaka 25. Ukimwangalia Gladys Wanga chairperson, chairman wa ako na miaka 30. Ukiangalia huyu Amina Mnyazi miaka 27. Si tuko vijana? Iko ubaya gani mmoja wetu akiwa mzee? Kuna ubaya mmoja wetu akiwa mzee? Sisi hatukukuwa tunaangalia umri, tulikuwa tunaangalia uongozi bora. Na tunajua nyinyi hapa Waswahili mnaitwa wachache, si mnaitwa wachache? Na sio kuitwa tu, mnatusiwa ya kuwa mko wachache. Ndani ya ODM ndio wakabila yote machache wako ndani. Vyama vile viwili vimebakia vya ufisadi, vya ubinafsi, ni makabila moja moja. Kabila moja kashikiliwa na mwingine, kabila moja na nyingine. Hapa ndani ya ODM makabila madogo wameamua safari huu kwa udogo wetu tutanyenyekea mbele ya Mungu, tupige magoti na tupige kura, tufanye kazi pamoja. Makabila madogo wajulikane kwa udogo wao, wakiungana kumbe ni wengi wanaweza. Si ni kweli? Asanteni sana, tutarudi tena. Nikimalizia mwisho, tuko na wamama hodari. Tuko na Mama Gladys Wanga Nyasuna, gavana wa kwanza kwa jamii ya walaji wa samaki mwanamke kuchaguliwa. Akaangusha wanaume walivyotaka viti hivyo. Huyu mama akachaguliwa. Na Mwenyezi Mungu kwa hekima yake akaongea ndani ya Raila, akamwambia mtoto wangu karibuni na kuchukua, lakini nakupa hekima, tenda wema kwa wamamlaka kabla sijakuita. Akasema mimi kama Raila Amolo Odinga namwachia huyu mama chama. Je, baba alifanya vizuri au sio vizuri? Si ni vizuri? Na kwa hekima ya hawa wanaume wote walioketi hapa, wakaona sekretari wa chama analeta kifua mbele, anafanya ujeuri kwa wale ambao weko kwenye grassroots kama nyinyi, anawaita majina yasiyofaa. Wakaamua kama kikao cha chama, wakasema wacha tumjaribu mama. Wakaweka Secretary General Mama Catherine Omanyo. Mungu ni Mungu, si Mungu. Ni Mungu wa Maria, sio wa Maria. Ni Mungu wa watu wa Magarini, sio wa Magarini. Mungu awabariki sana, tutarudi tena.
Asante sana Mheshimiwa Fatuma, anaitwa Fatuma Full Network. Mnataka namba yake ya simu? 07, toeni simu. 0722. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika Mheshimiwa Nazara nani hapa? Mheshimiwa Fulangenge naye aje atupatie mawili matatu hapa.
Raila Kenyochi onge Kidero wuod Asumbi Ogosi.
Haya, asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, kijana mwepesi, Garang di Mabior, mzee Fulangenge wa Magarini. Kwa hivyo nimekuja hapa leo tukiungana na wenzetu ili kwanza kuja kutoa shukurani kwa kazi nzuri ambayo watu wa Magarini tumeweza kufanya. Alafu jambo la pili, tuko kwenye ulimwengu wa siasa. Haya ambayo yametokea hapa sasa hivi ya Harry Kombe kuonyesha kutoa basari za mashule wakati wa eventi hii yetu ya leo ni kuonesha namna gani siku ya kwanza kukanyaga hapa Garashi kuja kutoa shukurani ni kazi gani nzuri ambayo muliweza kumchagulia na amewaonesha dhahiri shahiri kwa yeye ni mtu wa kazi. Mpigeni makofi sana Mheshimiwa Harry Kombe. La pili, nataka niseme sisi ni wana ODM na wana ODM tumesema na tumeamua Kusema kuwa 2027, DJ waniumiza koo sana jamani, sijui anafanya makusudi. Ha? Tumeamua kama ODM kuwa 2027 mambo ni mawili. Either we form government ama we be part of the government. Swala ambalo tunasema ni hili. Wakati tukiamua kufanya mazungumzo na William Ruto, na sisi tukiwa ni wicked lot, hatuwezi kufanya mazungumzo ya sawasawa kwenye meza. Lazima mwanzo tu strengthen party yetu, ODM ikiwa strong, alafu baadaye ndio twende tukakae pamoja na UDA tuangalie namna gani tutaform government. Leo tunachukua fursa hii kumsupport na kumshukuru sana hawa timu yetu ya ODM kwa kuweza kumchagua SG wetu mpya. Na mimi nimesikia watu wengine, hata gavana haswa mahali fulani, ambaye anajaribu kumkejeli huyu mama yetu ambaye ameweza kuchaguliwa kwa kuact kama SG wa chama. Namwambia popote alipo, hakumdharau mama huyu, amedharau mamama wote, na hapo alipo mamama atamhukumu. Ni kweli ama si kweli? Na party leader wetu ambaye tunamsupport sisi sio mwingine ni Mheshimiwa Oburu Odinga. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante sana mheshimiwa. Tukiendelea kwa uharaka, Mama G, Mama Lao, Mama Sonko, Mama di Mama.
Chionge oumogosi weduogi.
Yes.
Raila kenyo chionge awito Cyprian Kosime duogi.
DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia. Viongozi wetu wote wa kitaifa. We DJ vipi? Viongozi wetu, Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif, Chairperson wa kitaifa wa chama kikubwa cha ODM, dadangu mkubwa, role model wangu, Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, leader wetu pale ndani ya bunge, yeye akisema sisi twaitikia, Mheshimiwa Junet, viongozi wote wale women reps wote ambao wamefika hapa, Commissioner Mishi Mboko, yani dadangu, role model wangu, viongozi wote MCAs, viongozi wote wa Kilifi wa kitaifa. Garashi hoye! Garashi hoye! Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Tulisema tutarudi, tumerudi. Garashi tulisema tutapiga kura. Mheshimiwa Abdulswamad, Mheshimiwa Gladys, Mheshimiwa Junet, sisi tulisema Garashi tutakuwa number 1 kwa kura ya Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Kweli uongo? Tumekuwa namba 1, hatukuwa? Hebu nyosha mkono ujipigie makofi mwenyewe wa Garashi. Mimi nina zawadi hapa, Mheshimiwa Gavana wa Kilifi 001, gavana wangu 003 watanipa zawadi mimi hawa, kwa sababu mimi Mheshimiwa wa Kwale Women Rep Fatuma Masito, Mheshimiwa Tungule na MCA wa hapa ambaye ni Wauda, tulisema lazima tuwe number 1 katika by election. Tumekuwa hatujakuwa? Tumekuwa namba 1, hatujakuwa? Kwa hivyo mimi zawadi mbili nitazitoa pale kwa magavana hawa wawili, lakini mimi niliambia watu wa Garashi tukiwa number 1, kwa sababu Mheshimiwa Chairperson, Mheshimiwa Deputy Party Leader, mimi Garashi niko home hapa, mimi ndo original yangu hapa, kutoka hapa Singwaya hapa ndo familia yangu inatoka. Na nikawaahidi wa Garashi tukiwa number 1 twajapika pilau hapa hapa kwa chifu hapa hapa. Kwa hivyo mimi mchele niko nao, ninimwagize chifu wa hapa anunulie ng'ombe 3 tuje tupige pilau hapa kusema shukurani Wagarashi tuliweza kuwa number 1. Wagarashi mwataka pilau hamtaki? Mwataka pilau ya ushindi hamtaki? La muhimu tumekuja kusema asante kwa kumregesha kaka yetu Harrison Garama Kombe. Ya pili, niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Tumekuja kusema chama cha ODM kiko imara ndani ya Kilifi. Kweli uongo? Kama wewe ni mtoto wa baba, mimi ni mtoto wa baba mfazi, Baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe ni toto la baba kama Mama Mbeyu, nyosha mkono pale huko. Garashi hoye! Garashi ODM hoye! Mama Gladys, unaona hii timu ya Garashi hapa? Hapa ndo Mbeyu alitoka hapa. Hii ndo home yetu. Shags yangu ni hii hapa. Hapa wamesema ni ODM. Sasa wewe ona MCA wa Garashi Ward ni wa UDA. Na by election tukapiga kura 90% ya ODM. Ni ushirikiano, ni undugu, si undugu? Ni undugu, si undugu? Hebu mpigeni makofi MCA wa hapa, kakaangu, shemegi yangu. Fondo, apigiwe makofi asipigiwe? Si mtamwambia aingie ODM? Huyu Fondo si mtamwambia akuje huko ODM? Kama ODM ilikuwa ya kwanza Garashi, si avuke huko afate shemegi yake Mbeyu, kwani kuna ubaya? Tutazungumza na yeye, yuko hapa. Shemegi, si ni hivyo? Mimi la muhimu, tumekuja na hawa viongozi. Kenya nzima ijue hii Kilifi ni ODM zone na itabaki kuwa ODM zone. Takala paba wefa. Muhaha, musikira, takala paba Raila wefa. Mimi ni mwana wa mfazi paba Raila mimi. Lakini ODM itabaki kuwa ODM ndani ya Kilifi. Wale wanasema Kilifi ni ODM zone wanyoshe mkono kama mimi. Mungu awabariki. Ile kamati yetu ya by election, pangeni siku ya sisi tuje tule pilau ndani ya Garashi kisha tuende mbele, si ndio? Sasa mimi ni mwanafunzi wa chairperson wa chama cha ODM, yule Mama Gladys yule. Si umesikia wengine wananiita Gladys Mbeyu, naitwa Gertrude Mbeyu, lakini kwa sababu chairperson ni Gladys wakaniita hilo jina. Yeye ndio women rep wa kwanza, yeye na Mishi, na hawa ndio role model wangu. Mama Gladys aliendea ugavana na ndiye chairperson. Akigonya Mung'aro gavana, Mbeyu ugavana hapo mnashonaza Garashi. Vikale visikale. Mbeyu for governor 2032 na jonaze. Alafu 3 term. 3? Yani ni muhise agonye ugavana alafu Mbeyu gavana kula Garashi. Unasirazi na bomo. Mungu awabariki wa Garashi, tunawapenda viongozi wako hapa, wakwambie ODM Linda ground ndio sisi wenyewe hapa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mbeyu. Amebaki mzungumzaji mmoja, naye huyu mzungumzaji amesema hataki kuja hapa bila nyimbo. Na huyu mzungumzaji ana kisa. Kisa chenyewe ni hiki. Kuna mwanamke ambaye alikuwa akimlilia mume wake kila siku, yamwambia mume, nataka kuachwa, nataka kuachwa. Mume vikamchokesha, mwisho mume akaandika nini? Talaka. Sasa baada ya kulilia talaka siku nyingi, yule mume ameshaitoa talaka, huyu mke saizi amekasirika, anaenda kotini kwenda kumshtaki yule mume ati ni kwa sababu gani umeniacha. Mheshimiwa Mishi Mboko, ukija hapa niko na nyimbo tunataka tuwaimbie. Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, na talaka imeshatoka. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Amina Mnyazi. Waswahili wanasema katika hiyo mambo, mfamaji haachi kutapatapa. Walikuwa wanasema, oh, nitajinyonga mimi, nitajinyonga. Wajinyonga na tishu, na wewe unataka kujinyonga? Kama unataka kujinyonga, jitie kitanzi kisawa sawa, ujinyonge na uangushe stuli kama ni kiti, tujue umejinyonga. Lakini tunawaambia mwenda tezi na omo, maregeo ngambani. Garashi oye! Lamkaze kamna utu. Itifaki zote zikizingatiwa, lakini Gavana Mung'aro tumtambue, Gladys Wanga na Abdulswamad pamoja na Otuoma. Watu wa Garashi, Waswahili wanasema ahadi ni deni. Kweli ama si kweli? Mjeni loka, mjeni loka. Haya, sisi tulikuja tukaomba kura hapa ya Bwana Harrison Kombe Garama, na tukaiomba tukawalalamikia kina mama zetu ambao mko hapa wengi na kina baba ambao mko hapa. Mbeyu naona kazi waifanya, kina mama naona wamekuja kwa wingi sana, na mkatupatia kura Pasi na pingamizi, mukajitokeza 100%, na sisi tukasema anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Kweli ama si kweli? Gavana Mung'aro alikaa akasema lazima muje ndugu zangu, tuwapitie ndugu zetu wa Garashi, tuwape shukurani kwa kutusaidia katika vita vya by election iliyokuwa hapa Magarini. Na nyinyi mulitupatia hizo kura, na mpaka leo gharama na kushukuru kwa kuwaletea basari watoto wetu wa Magarini ili waweze kusoma. Lakini maiki jamani hatubwaga ino, lakini wacha tuende nalo hivyo hivyo. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Garashi, sisi watu wa Pwani, Kilifi, sote ni wanachungwa, tena ni wanachungwa dam dam. Yaani ukitukata unapata damu ambayo imeandikwa chungwa, damu ya Mfwadhi Raila Amolo Odinga. Na kama baba alifariki, it doesn't mean baba amefariki sisi tutakuwa hichi chama twakichagachaga. Chama hatutakubali mtu akichagechage. Chama hatutakubali mtu akitumie kama dasta lake la kufutia kwenye nyumba yake. Hiki chama lazima kiheshimike, na hiki chama lazima tukijenge kwa nguvu zetu zote. Na mimi naamini watu wa Garashi wako katika ODM. Hebu nione mikono ya chungwa kwanza ya kusema kuwa tuko katika chungwa sisi. Chungwa moja, maisha bora, ama sio jamani? Nataka niwaambie jamani, kwanza ngoma ikianza huanza lele mama, kweli si kweli? Lele mama lishaanza na ngoma yenyewe iko karibu. Twafunga njuga zetu, twafunga zana zetu za njuga ya kupigania utawala wa taifa la Kenya inapofika mwaka 2027. Na ndio tukasema tuzungumze na wale ambao wametuambia karibuni tufanye ushauri. William Ruto na chama chake amesema tukae tuzungumze ili tuelewane, tembe na tembe woza za gunia. Kweli si kweli jamani? Kidole kimoja kweli chavunja chawa? Si mpaka watu washikane, na watu washikane, tembe ino na tembe ino, ukiongeza gunia la jaa, twaunda serikali ya 2027 na hizi shida zote ambazo ndogo ndogo tunazo zote zitaisha. Tunajua saizi ni kiangazi, na kiangazi hata yale maji ya kwenye misara huwa yakauka, hata visima vyengine huwa vinakauka, lakini najua Mheshimiwa Mung'aro anafanya bidii sana kuhakikisha mawotabuza, kuhakikisha kwamba hata zile mashini za baricho zifanye kazi ili watu wetu wapate maji. Kwa hivyo yeye mwenyewe atajibu hilo swala vizuri sana, lakini namwaminia sana. Nataka niwaambie watu wa Garashi jamani, amka twende ni watu waaganao jamani. Sisi twaagana kama watu wa Pwani. Chama kilichotutambua Pwani, hata Kingi alikuwa mwanachama wa ODM, akachaguliwa na ODM na baba akampatia wizara kabla hajakwenda kwenye UDA kupewa uspika na Ruto, alipewa ministry na Raila Amolo Odinga, huyu huyu Amason Jefferson Kingi. Kweli si kweli? Tena wizara mbili wakati mmoja alikuwa anazisimamia. Hiyo ni kumaanisha chama cha chungwa kinamjua mtu wa Magarini, chama cha chungwa kinamjua mtu wa Garashi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, watakuja wengi hapa wabwekebweke, waseme maneno yao, lakini tusiache mbachao kwa msala upitao. Na msala wetu ni nini? ODM. Msala ni nini? ODM. Tubakie na chama chetu ambacho kimetuthamini sisi wa Pwani. Kilimchukua Ali Hassan Joho, kikampatia Ruto, akampatia wizara. Wakamchukua Kingi, wakamweka spika. Wakamchukua Mvurya, wakamweka waziri. Wakamchukua Fikirini, wakampa principal secretary. Oh, si anyoniamizi chenda. Watu wetu sio watu wetu. Tumpata hatukupata. Kwa hivyo nataka niseme wale wakija waseme maneno yao wamalize, lakini tusitupe bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Itakuwa nkaranga nkuonjesha, bigiji weza tafuna mpaka usiku. Ache ache oya.
Vijerejere, ache vijerejere, ama sio jamani? Ndio sababu mimi nasema huyu Gideon Masha Mung'aro muangalieni kwa jicho la huruma. Mwana mwanangwa mwana naenye naenye mwimwi, chama cha ODM, mwana mwanangwa mwana naenye enye mwimwi enye nswiswi. Kweli ama si kweli jamani? Tukishike chama cha chungwa, sisi hatutayumbishwa yumbishwa, wala hatutauziwa uoga, wala hatutabeba ufala, wala msifikiri sisi hatujui kama mko kichini chini munalitoboa boti ambalo sote tuko ndani, na nyinyi mshaeka boti jengine pale kando, hili likitoboka tuzame, nyinyi muruke puru muingie katika boti jengine. Jamani, maneno mawili, umo ama haumo? Au sio jamani? Usio kwa nimo o simo, kivipi? Umo ama umo? Maneno mawili tu, niko ndani ndani ndani, ama niko nje nje nje. Na ikikufika kama uko nje, kubali yaishe bwana. Kwa shilingi ngapi? Si ukubali tu yaishe. Mimi nataka niwaambie jamani, watu wasioneshane ubabe, wakafikiri ati Gladys Wanga hana ubabe, ati Gideon hana ubabe, ati Abdul Swamad hana ubabe. Kila mtu ako na ubabe wa kisiasa, na mukirusha tunarusha, mukipiga tunapiga, mukichenga tutawachenga, mukituchorea tutawachorea zaidi. Endeleeni tu, lakini mjue pia sisi tuko macho na tuko chonjo na chama cha chungwa. Hatutakubali kamwe Daktari Oburu Odinga kufanyiwa kejeli, kuonekana ati kwa kuwa yeye ni mzee, ati ni mzee si kazi. Tuache sisi kina mama tuseme jamani, ngoma ya wazee akesha sana, machekesha hapa. Wazee wako hapa, wazee hapa wakimijikenda wote wana mipango yao na wana dawa zao wenyewe tangu jadi na miti ile ya kisawasawa Kimijikenda. Yo ngoma ya mzee itakesha, sina chesa ano mame inachesa taichesa. Haya, sasa itakuwaje mwanamume mzima oh, ni mzee? Ulimjaribu wapi hata ukajua yeye ni mzee? Watekesha wewe. Basi Dr. Oburu Odinga yuko pale na anaelewa siasa tangu marehemu baba yake Odinga Oginga. Ameelewa hiyo siasa vizuri, amezunguka na chama cha chungwa na mpaka hapa tulipofikia, akiwa na majemedari kina Juneti wako pale, watu wote walioko pale ni majemedari wake. Tutalivusha ili gogo, ama sio jamani? Tutalivusha na ngoma juu. 2027 tunajua tukishazungumza tutajua tunaeka nani, na yule tutakayemweka tujue 2032 Ali Hassan Joho na yeye for presidential ya Kenya, kwa mara ya kwanza mtu wa pwani kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo kina mama na kina baba, sisi taundakala kanga tongo akutakurira azima. Sasa unazitakurira enye chida mwenga kala na takula fukufuku tujifukulie wenyewe, fukufuku hatutafukulia wengine. Zama hizo za kufukulia wengine za dima za gonya. Haya, sasa tunataka tuwakaribishe viongozi wengine kwa sababu mambo ni mengi, lakini nimwambie MCA wa hapa, shukrani sana kwa kuungana na sisi. Tunajua udugu ni kufaana, udugu si kufanana, ni kufaana. Ulitufaa vizuri sana. Kwa hivyo nataka hivi sasa nimkaribishe, maanake kila siku Waswahili wakwambia nabwaga okota, kikombe kiama nkiacha mezani chaokotwa na mwingine. Kama hivi mimi unipe talaka, wewe waona nitakosa mume mwingine? Nitakosa mume mwingine wa kunioa? SG Catherine Omanyo, yule aliyosema oh, hawa sijui wana 1 2 3 hawafai, sijui nini, mwanamke huyu sijui si mweupe, sijui ana shepu. Basi mwanamke huyu shepu anayo na mwanamke ana kila kitu. Our new Secretary General of the party called ODM, Catherine Omanyo.